Tena visu nyumbani kwangu. Eh?
Yaani kabla mate hajanikauka, naomba niambie mumeo yuko wapi?
Kuna nini?
Naona kabisa mumeo muda wa kuishi duniani hapo umekwisha. Yaani mimi nimekuja hapa nitoe nafsi yake, nimekuja kumuua.
Yaani kuna nini kimetokea huko mpaka unakuja na visu unaniuliza habari za mume wangu?
Mumeo yuko wapi?
Je, nikikwambia kwamba mume wangu hayupo?
Mama, kwa namna nilivyovurugwa natoa nafsi yako. Naomba niambie mumeo yuko wapi?
Sasa mimi napataje adhabu kwa mambo yasiyonihusu au mambo yasiyohusika? Kwani huko nilikotoka kimetokea nini mpaka unakuja kumtafuta mume wangu na visu hapa? Kafanya nini mzee Kapurio?
Yaani mume wako anathubutu kutembea na mke wangu. Cha ajabu napiga simu ya mke wangu anapokea mumeo ananitambia. Hapo anaiacha simu pembeni, nasikia kabisa sauti, kia kabisa mke wangu anavyoshughulikiwa. Mumeo yuko wapi? Naomba uniambie.
Subiri kwanza. Subiri. Subiri. Subiri.
Wewe panga hilo la nini sasa?
Nataka unipeleke huko aliko guest. Nikawakatakata mapanga wote sasa hivi.
Yaani ukawa katikati wote mapanga wakati mumeo ndo mchafu.
Nisikilize nikwambie. Wewe umekuja hapa kwa lengo la nini?
Mimi nimekuja kumuua mumeo, mumeo anatembea na mke wangu.
Kwa sababu gani? Sasa mimi nipeleke huko guest waliko huko, nikawakatakata wote mapanga maana wote wale ni washenzi.
Ila tukitoka hapa tunaondoka wote tunaenda kumuua mumeo, sio mke wangu mimi.
Wakati huo mume wangu namuua amefanya kitendo kile na nani? Huyo mzee Kapurio kafanya na nani ile tena nakuuliza?
Fanya na mke wangu.
Sasa ninapokuambia nipeleke unakataa kwa sababu gani? Au umefanya naye hicho kitendo?
Mama unanitukana wana nifanye
Na kutukana nakwambia nipeleke hapo na unanikatalia katalia hapo. Twende unipeleke.
panga hilo wanataka.
Wanipeleke unipeleke.
Taratibu panga na unakupeleka wana.
Twende nitaanza na Afrika nifuate mume wangu nimalizane na mke wako. Wewe unajua vizuri mimi wewe. Twende huko.
Wewe vipi bwana mumeo ndo kufanya kosa sasa.
Twende huko. Unajua ujinga mimi wewe.
Jambo tunaweza kumuua mumeo.
Naenda kwa katakata wote ushangaa naanza na wewe. Usinichanganye. Shemeji. Nani shemeji yangu?
Nakupenda bure shemeji yangu, yaani una baya. Kwa hiyo kitu ulichokifanya leo, shemeji yangu mzuri ni Samboy, nikupendaye. Yaani nilichelewa wapi? Ah. Yaani shemeji, siku nyingine ukimtaka huyu. Na sio huyu tu, hata ukimtaka mwingine unapata. Kwa hiyo kitu ulichonionyesha leo, umenitosha. Yangu ni Samboy mwenyewe. Umekutoa auti. Irene, huyu ndio shemeji. Yaani nimempenda bure. Ana baya shemeji yangu.
Unajua shemeji, muda mwingine unabadilika. Inawezekana tu. Mara moja moja tena kama hivi. Haina shida.
Ah, kweli kabisa. Yaani umenikosha. Wewe ndio unafaa. Yaani wewe ndio shemeji. Shida. Mimi yaani nimefurahi. Au ya leo nzuri sana, sitakuja kusahau. Irene, huyu ndio shemeji nilikuwa namtaka. Anafaa, yaani anafaa.
Oh, Shem. Sorry mara moja napokea simu hapo nje, sawa? Bei. Napokea simu hapo. Okay, nyi kuleni haina shida, sawa? Haina, kuleni msijali, sawa?
Sawa, shemeji.
Sawa. Bei.
Basi sawa.
Napokea simu mara moja nje, sawa? Ah, nyi kuleni, msijali, sawa?
Sawa shemeji, sijali nakulindia.
Kuleni. Ah, sawa.
Hivi Aisha,
Halo?
Hello.
Steve. Oa mwanangu. Oa na kipengele mwanangu hapa. Unaweza ukanisivu mwanangu hapo 20,000?
Ah, mwanangu sielewi yani. Sielewi. Nimelala tu sijaenda kazini, kazini yote sielewi yani. Kwa lakini
Amna. Amna mwanangu, ni usalama tu. Usalama.
sasa mwanangu angalia. Kumbuka na yafusi zangu na nguo zangu. Wazilinde.
Usijali kuhusu ya kosi zako mwanangu. Kuna changamoto zikijitokeza hapa. Tunataka tu ni save. Yaani kuhusu haina shida. Zipo.
Wao wakichukua hizo vitu vyangu mwanangu hautaelewana kumbuka.
Yaani kuhusu haina shida. Zipo.
Baridi basi poa.
hivyo mbona mtu usoni kwake kuna wasiwasi?
Wasiwasi gani bwana? Ah.
Wewe wasiwasi gani?
Ai mkula.
Napa mfukoni hatuna shilingi 100.
Atajua mwenyewe. Kwani sikatuleta mwenyewe? Tunakula tukimaliza tunaondoka. Hizo sio shida zetu, shida zake mwenyewe.
Akatukimbia hapa tunafanyaje?
Hizo sio shida zetu. Hizo ni shida zake yeye. Sisi tule.
Shida shida. Hebu na mama faa tuondoke.
Ayeni kula.
Tuondoke.
Subiri nimalizie.
Wewe twende nipeleke.
Huyo naye nani huyo? Watu tushavurugwa na matatizo yetu bwana, huyo nani bwana? Ah. Halo.
Oa Bengo. Vipi kaka?
Siko fresh, niambie.
Kuna kipengele hapa, kuna kipengele mwanangu. Unaweza ukanisave hapo 20,000?
Yaani mwanangu una shida na 20,000, mimi nimevurugwa mwanangu. Nimevurugwa na kichwa cha mtu. Yaani hapa ninavyokuambia naenda kuua. Baba yako tisa ya kwangu mia mwanangu. Wewe vipi mbona unielewi? Wewe una matatizo kunishinda mimi bwana. Ah, wakata.
Poa nakata, poa nakata.
Tuondoke. Fanya bwana tuondoke. Tuondoke, tuondoke, acha mambo yako hayo bwana. Babe, unalia?
Amna, nilikuwa silii. Nilikuwa namaliza kupiga chafya.
Oh, okay.
Yeah.
Kuna kadharura kidogo kamejitokeza.
Yeah.
Mama kanipigia simu, kanitaarifu kwamba niwe haraka sana nyumbani.
Yeah.
So taarifa nilizopewa kwamba kama nampenda sana babangu, niwe haraka sana nyumbani.
Yeah. Mbona hujaniambia mapema? Kumbe baba anaumwa.
Oh, I'm sorry. Kwa sababu bado hatujaanza kuzoeana.
Yeah.
Ningekwambia ungenihisi vibaya. So tukishazidi kuzoeana, I will tell everything.
Ah, okay. Okay, sawa. Okay, sawa. Okay, sawa.
Oh.
Ah, sawa.
Mm.
It's okay.
Hey.
Okay. Mwah.
Bye.
Okay, bye.
Kaka, naomba hela.
Ah, eh. Kwani nadaiwa shilingi ngapi hapa?
35,000. Vipi? Watu wanasubiri, naomba hela. Eh? Kaka vipi? Umekuwa chizi au? Naomba hela. Au ni mwite meneja? Nipe basi, mambo siwe mengi. Mimi nina kazi afu watu wanasubiri kule, wateja nikahudumie. Naomba hela kaka yangu. Naomba hela. Wateja wanasubiri, naomba hela. Kaka vipi? Wewe umetoka kote huko umekuja huko kuzuma. Yaani wewe Pendeza kote huko. Yaani umekaa hapa, umeleta piskali wako, mmekula, mmeenjoy. Naomba hela yangu. Au huduma yangu sio nzuri? Ila naomba hela. Meneja, basi naomba hela. Kaka vipi? Wajani. Naomba hela. Watu kama nyinyi ndio nawataka. Naomba hela. Hebu jinyanyushe. Nyanyuka, naomba hela. Nyanyuka mwenyewe kabla sija kunyanyua. Naomba hela. Chizi, eh? Hela wewe.
Mzee Kisoma. Wewe Mzee Kisoma.
Naam.
Hebu njoo kwanza.
Vipi, mbona mapanga? Eh? Visu vimekwaje?
Sikiliza mzee Kisoma.
Ndio.
Nimekuja hapa kumuulizia rafiki yako mzee Kapuluye. Kaja hapa?
Hajafika.
Hajafika eh?
Hajafika leo.
Sasa ngoja nikwambie. Nakupa taarifa kwa sababu wewe una nafasi ya kuwa mwenyekiti na serikali inakutambua katika hilo.
Ndio.
Naomba upige simu polisi. Uambie huku kuna mauaji. Mimi leo nakwenda kumuua rafiki yako popote nitakapomkuta rafiki yako Kapuluye, kichwa chake alale. Umenielewa vizuri?
Ha?
Umenielewa vizuri?
Eh.
Na ukichelewa kupiga simu polisi, tayari mimi nishamaliza. Na umepata bahati ya kupata taarifa hizo kwa sababu nipo katika harakati za kumtafuta na nilijua hapa kwako hawezi kukosa kufika.
Na huyu hivi imekwaje? Eh? Mbona na visu tena huyu?
Mwenyekiti, yani mkeo atakata sehemu zake kwa namna alivyomfanyia, na mimi nitakata sehemu zangu kwa namna alivyonifanyia kwa mke wangu. Yaani muda huu tunavyoongea, mzee Kapuluye yupo anakula epo langu kwa mke wangu. Yaani yeye ni kumua.
Nafikiri umetuelewa. Nakwambia hivi, wape taarifa polisi haraka sana.
Ndio.
Wakichelewa mzee Kapuluye atakuwa ameshauawa. Wakiwahi ndio uzima mzee Kapuluye. Kwa sisi tunaenda kumtafuta mzee Kapuluye. Umenielewa vizuri?
Sawa.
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 Yaani huo sisi tunamuua.
Sawa.
Hello?
Halo. Kapulule, uko wapi?
Mwenyekiti.
Uko wapi ndugu yangu? Asitoka hapo, amepita hapa mke wako na mumewe huyu mwanamke huyu.
Kumenuka?
Achana na mambo ya Binti Nsede kwao. Yeye ameshika panga, mke wako ameshika panga na yule mwanamume ameshika kisu.
Nani tena? Wamejuaje hao?
Kukufuata huko ndio. Sasa kimbia tu, toka. We hapo toka tu.
Eh?
Bwana usichelewe bwana, toka bwana, usifanye masiala. Hii wanapanga mkeo damu tupu wananukia. Yaani amebadilika. Halo, yuko tayari kuua kabisa. Toka bwana.
Bwana kumenuka huko. Mumeo na mke wangu wameshika visu na mapanga wanatutafuta.
Mume wangu?
Haraka nakwambia hivi. Mimi sijapiga polisi simu. Sawa? Haya haya. Haya.
Mwenyekiti. Ah, nishakuelewa. Nishakuelewa eh.
Mume wangu tena? Ah.
Si nani kawaambia? Sasa inabidi hapa.
Tajuaje?
Sijui mwenyekiti nampigia simu Sasa hapa tutoke.
Wewe unafanyaje sasa? Yaani wewe unafanyaje? Nimeshachoka. Tulipo tuende wapi? Mimi naogopa, yani sitoki. Kuna shida tulipo.
Sikiliza.
Mashahidi tupo wapi?
Kama utabaki hapa bili itasoma. Sasa mimi nitakuna sehemu nitakupeleka.
Kwa hiyo
Lakini mimi najua kwamba mke wangu nitajua mimi nitajisia na kumaliza. Usio na wasiwasi.
Kwa hiyo unasemaje? Ndio.
Baby, usio na wasiwasi. Tutaondoka na nitakupeleka sehemu salama. Sawa? Haina shida. Haina shida.
Fanya unavyojua tusikupe hapa. Mungu mimi namjua akili zake ni yule.
Haina shida. Mimi nakwambiaje? Mimi nitaimaliza kimya kimya. Hapana. Sikiliza, usio na wasiwasi. Sio ukiwa na oda namna hiyo hautaisha. Sawa? Unaweza kupata pressure bure, jambo hili dogo tu hili.
Fanya usitoke.
Karibu.
Karibu. Karibu. Karibu sana.
Vipi, mbona umekaa mbali sana? Tena mbona unanikimbia? Samahani, kama utojali naomba uje uketi hapa.
Hamna.
Abi, samahani, naomba uje uketi hapa.
Nakusikiliza Fami.
Kiukweli Abi, yaani wema na utu ambao umenifanyia, moyo wangu unajisikia kuna kitu nahitaji kukulipa. Kwa hiyo kama utojali, nakuhitaji kwa muda huu.
Fami, mimi sijakusaidia kutegemea malipo kutoka kwako. Mimi nafikiri kuwa nimekusaidia kutokana na ulikuwa na matatizo. Alafu pia naamini kwa matatizo yana mwenyewe. Leo umekuwa nayo wewe, lakini kesho nitakuwa nayo mimi pia. Mimi nafikiri inawezekana wewe ukanisaidia. Hivyo sijafanya kutegemea malipo yote kutoka kwako. Kwa mimi nafikiri kwa hicho ndicho kufanya.
Sikiliza Abi, ni sawa, mimi naelewa, lakini nimejikuta na deni kubwa sana kwako. Kwa hiyo please,